أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hatuna budi kumshukuru Allah kwa ihsani yake ametuwezesha tumeweza kuudiriki mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao katika historia amezaliwa ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na katika kuadhimisha mazazi yake leo tumechagua somo linalosema kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni ukombozi katika dunia. Tutaongozwa na aya Mwenyezi Mungu anayosema, laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu 'ala almu'minin, kwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha waumini, amewaneemesha Waislamu. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale ambapo alipowapelekea mtume anayetokana na wao wenyewe wanadamu. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, Mwenyezi Mungu ametuneemesha pale ambapo alipotuletea mtume anayetokana na sisi wenyewe wanadamu. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mtume ambaye amekuja kutufundisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume ambaye amekuja kutuletea nuru katika ulimwengu, mtume ambaye amekuja kututoa katika ujinga kutupeleka katika elimu. Mwenyezi Mungu anasema wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya kuja mtume tulikuwa katika upotevu wa hali ya juu ambao hauna mfano wake. Hii ndiyo aya ambayo itatuongoza katika somo letu la leo. Kuzaliwa kwa mtume ni neema, kuzaliwa kwa mtume ni nuru katika ulimwengu. Ndugu zangu, tunapomzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Tunazungumza kiumbe ambaye ni basharun la kalbashar. Wanawachuoni wanatuambia ni mwanadamu, lakini sio sawa wanadamu wake kama ilivyokuwa mimi na wewe. Mwenyezi Mungu anasema idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mwenyezi Mungu ametuletea mtume anayetokana na sisi wanadamu. Mtume ni mwanadamu, lakini wanawachuoni wanasema ni basharun la kalbashar, ni mwanadamu ambaye sio sawa na wanadamu wengine. Ni mwanadamu kweli mtume, lakini mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hafanani kama mimi na wewe. Yani ana hususiyati zake, ana mambo special ambayo amegewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimsikia mtu anakwambia mtume ni mwanadamu tu kama walivyokuwa wanadamu wengine, kama mimi na wewe, huyo lengo lake ni kutaka kumfanyia tasghiri, ni kutaka kumdogosha mtume aonekane kama mimi na wewe. Mtume hawezi kuwa sawa mimi na wewe. Mtume daraja yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Mtume daraja yake kwa mitume wenzie ni kubwa. Mtume daraja yake katika Uislamu ni kubwa, haina mfano wake. Kwa hiyo ni basharun la kalbashar. Mtume ni mwanadamu lakini sio sawa na wanadamu wengine. Ana sifa za wanadamu lakini ana hususiyati zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakati kuna watu wanakuambia mtume ni mwanadamu tu bwana, haina haja ya kumsifia sana, kumuelezea sana, yule kama mimi na wewe tu. La hasha wakalla. Na ukitaka kulijua hilo kwamba mtume ni basharun la kalbashar, rejeeni ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ametaja neno Muhammad mara tano ndani ya Qur'an. Neno Muhammad, Muhammad, Muhammad limekuja mara tano ndani ya Qur'an. Na ukisoma ndani ya Qur'an kuna majina yamekuja Zakaria, Musa, Ibrahim. Ukisoma ndani ya Qur'an yamekuja majina hayo. Lakini ukitaka kujua mtume ana hususiyati zake katika mara tano hizo ambazo Mwenyezi Mungu ametaja neno Muhammad, lazima mbele Mwenyezi Mungu atasema Rasulullah. Lazima mbele Mwenyezi Mungu atasema Rasulullah. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme Muhammad peke yake? Mwenyezi Mungu alikuwa anaonyesha kwamba mtume ana daraja ya tofauti na mitume wengine, ana daraja ya tofauti na wanadamu wengine. Ndani ya Qur'ani kuna aya Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammadun illa rasul. Katika aya hii Mwenyezi Mungu amesema wama Muhammadun, mbele kasema illa rasul. Mwenyezi Mungu anamtaja kwa cheo chake kuonyesha kwa Muhammad ni basharun la kalbashar, yani nafasi yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa, hakuna mfano wake. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu katika aya hii pia anasema Muhammadur Rasulullah, ametaja neno Muhammad mbele kasema Rasulullah. Mwenyezi Mungu hapa anaonyesha kuwa Muhammad ni mtume, lakini ni mtume aliyekuwa tofauti na mitume wengine. Maana yake ni kwamba daraja yake na cheo chake ni kikubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko mitume wengine. Lakini tazama, kuna baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anawataja mitume wengine kwa majina yao. Ndani ya Qur'ani anasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu anamtaja Ibrahim alayhi salam kwa jina lake Ibrahim, hakusema Rasulullah, hakusema Nabiullah. Mwenyezi Mungu anasema ya naru Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ibrahim katajwa kwa jina lake Ibrahimu tu. Mwenyezi Mungu hakumtaja kwa cheo chake. Inaonyesha wazi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha, amemfanya kuwa bora Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuliko mitume mingine. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wakallama Allahu Musa taklima. Mwenyezi Mungu hapa anamtaja Musa alayhi salam. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaum. Allah Subhanahu wa Ta'ala aya zote hizi anamtaja Musa alayhi salam kwa jina lake Musa. Hakusema Rasulullah, hakusema Nabiyullah. Musa alikuwa ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Musa alayhi salam alikuja na kitabu kwa Banu Israili. Lakini Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an ametaja neno Musa mbele, hakusema Rasulullah, kuonyesha kwamba Muhammad na Musa alayhi salam, Muhammad ni bora kuliko ni Musa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya Zakaria, anamtaja Zakaria kwa jina lake Zakaria. Ya Nuh ihbitu bisalami minna wa barakat. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja Nuh alayhi salam kwa jina lake Nuh. Na aya nyingine zimekuja nyingi, Mwenyezi Mungu akiwataja mitume kwa majina yao bila kutaja cheo chao. Mwenyezi Mungu akiwa anaonyesha kwamba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni basharun la kalbashar, ni mwanadamu lakini sio sawa na mwanadamu mimi na wewe. Bwana Mtume daraja yake ni kubwa kuliko ni wanadamu wote. Sasa huyu ndiyo mtume ambaye tunakusudia kumwelezea katika darsa yetu ya leo kwamba kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, dunia ilipata nuru, ulimwengu ulipata nuru, bali ikawa sababu kutoka katika ujinga, ikawa sababu kutoka katika unyama, ikawa sababu wale wanyonge walikuwa wanaonewa wakaanza kupata haki zao kwa sababu ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad. Zamani ilikuwa mwenye nguvu ndiyo ana haki zaidi kulikoni mnyonge. Kama we ulikuwa mnyonge na una mwanamke mzuri, anaweza akatokea mtu mwenye nguvu anakuja kumchukua mke wako kwa sababu yule ana nguvu. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaja kuonyesha hapana, yule mwenye nguvu na asiyekuwa na nguvu, kila mmoja ana haki ya kuishi na kupata haki yake katika ulimwengu. Zamani ilikuwa kuna ujinga, wanawake walikuwa wakizaliwa wakiwa hai. Yani Waarabu ilikuwa mtu akipata mtoto wa kike ilikuwa uso wake unakuwa mwekundu, kisha anamchukua yule mtoto anakwenda kumzika akiwa hai. Lakini alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad, dunia ilikuja kupata nuru, watoto wa kike wakawa wanaweza kuishi na wanapata haki zao. Mtu mmoja aliwahi kusema wulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa khanau. Kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa ni sababu ya ulimwengu mzima kupata nuru, wanawake wakaweza kupata haki zao. Bali kabla ya mtume watu walikuwa katika ujinga, watu walikuwa hawajui elimu mbalimbali, lakini alipokuja mtume watu waliweza kupata elimu, watu walitoka katika ujinga. Bali watu walikuwa wakiabudia majabali, wengine walikuwa wakiabudia miti, wengine walikuwa wakiabudia masanamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa inkanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya ujio wa mtume watu walikuwa katika upotevu wa hali ya juu. Huyu ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunayemzungumzia, aliyezaliwa katika Rabiul Awwal, aliyezaliwa katika mfungo sita huu tuliokuwa nao. Wanawachuoni wameikhtilafiana katika tarehe aliyozaliwa, lakini kauli yenye nguvu inasema alizaliwa mwezi 12 Rabiul Awwal, siku ya Jumatatu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alizaliwa na mwanamke aliyekuwa mtukufu, alikuwa akiitwa Amina binti Wahab. Huyu ni mwanamke aliyemzaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ni mwanadamu aliyezaliwa yatima.
Ni mwanadamu aliyezaliwa yatima, maana yake amezaliwa hali ya kuwa baba yake ameshafariki wakati yeye yupo katika tumbo la mama yake. Baba yake na mtume mzee Abdullah amefariki wakati mtume yupo katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo mtume amezaliwa akiwa yatima, akiwa hana baba, anakuja katika ulimwengu. Lakini ujio wake mtume ikawa ni sababu juu ya uyatima wake aliyokuwa nao. Leo tunaona tupo katika neema kubwa ya Uislamu kwa sababu ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni basharun la kalbashar, ni mwanadamu lakini si mwanadamu kama ilivyokuwa mimi na wewe. Ni mwanadamu aliyekamilika, ni insanu kamil, ni insanu kamil, ni mwanadamu aliyekamilika kila idara, yani kiasi ambacho lau kama utatafuta mapungufu ya kiuwanadamu kwa mtume utayakosa. Ukiyatafuta mapungufu kwangu utayapata. Utakuta pengine ni mweusi sana, pengine labda vidole vyangu virefu sana, pengine pua yangu ni ndefu sana, shingo yangu imepinda. Lakini mtume ni mwanadamu aliyekamilika kwenye kila idara. Ndiyo maana Hassan ibn Thabit siku moja aliwahi kutunga kasida akamwimbia Bwana Mtume Muhammad akasema, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha'u wa ajmalu minka lam tara qattu aini. Hassan bin Thabit anasema mzuri kama wewe, mwanadamu aliyekuwa ajmal, aliyekuwa mzuri wa umbo, mzuri wa tabia, hajapatapo kuumbwa. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini, sijapatapo kuona jicho langu mwanadamu mzuri kukushinda wewe Mtume Muhammad. Wa ahsanu minka lam talid nisau, mwanadamu aliyekuwa mwema aliyekamilika kwenye tabia hajapatapo kuzaa mwanamke wa aina yoyote yule. Hassan bin Thabit akasema khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa umeepukana na kila aina ya aibu ya kiwanadamu. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, kama vile Mtume Muhammad umeumbwa kama ulivyokuwa unataka wewe. Yani kama vile Mtume alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, nipe tabia hii, nipe kiungo hiki, nipe kiungo hiki. Mwenyezi Mungu namna alivyomuumba Mtume alimkamilisha kwenye kila idara unayojua wewe. Na lau kama mtume angekuwa na nuksani, mtume angekuwa na mapungufu ya kiwanadamu, basi wale ambao wasiokuwa Waislamu wangekuwa wanamtania kwa mapungufu yake. Lakini mtume aliumbwa mwanadamu aliyekamilika kiasi ambacho makafiri wakawa wanakosa maneno ya kumdhihaki Bwana Mtume Muhammad. Zamani ilikuwa mtu kama ilikuwa mfupi, Waarabu wakati wa ujinga ilikuwa huwezi kupewa mke. Wakati ule wa ujinga kabla ya ujio wa mtume, mtu ukiwa mfupi ulikuwa huwezi kupata mke wakati ule. Kwa hiyo mtume kama angeumbwa mfupi, maana yake ilikuwa ni ngumu mtume kupata mke. Kulikuwa hakuna mwanamke anayempenda katika mji wa Maka wala katika mji wa Madina. Mwenyezi Mungu alimuumba mtume akiwa yupo kati na kati, si mrefu si mfupi. Zamani ilikuwa kama mtu mweusi katika mji ule wa Maka wala Madina ilikuwa ni ngumu kupata mke, bali Mwenyezi Mungu alimuumba Bwana Mtume Muhammad akiwa ana rangi ya kuvutia. Ndiyo maana Hassan bin Thabit akasema, wa ajmalu minka lam tara qattu aini, mtu mzuri katika ulimwengu huu hajapatapo kutokea, macho yangu hajapatapo kuona. Niwapeni kile kisa maarufu. Julaibibi alikuwa ni mtu mfupi. Mnafahamu ya kwamba alikuwa hajaoa mpaka anafikisha umri wa miaka 30 na Julaibibi alikuwa hajaoa, kiasi ambacho hakuna mwanamke aliyekuwa anamtaka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mfupi. Mpaka Mtume anamuuliza, ya Julaibibi, ala tatazawaj? Julaibibi hauoi? Julaibibi anamwambia Mtume, man yuzawijini fil Madina, ni nani ataniozesha katika mji wa Madina kwa ufupi huu nilokuwa nao? Mwenyezi Mungu akulijua hilo, akamkamilisha Mtume kwenye kila idara. Ndio maana Mtume hajapatikana nuksani ya ubinadamu ya aina yoyote.
Bali katika miongoni mwa makamilifu ya mtume aliyoumbwa nao na Allah subhanahu wa ta'ala, yani ilifika kiwango mpaka jasho la mtume lilikuwa haliwezi kutoa harufu kama mimi na wewe. Hivi ndivyo alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Jasho la mtume ilikuwa mtume hatoi harufu, bali Mwenyezi Mungu alivyomuumba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtume kila alipokuwa anatokea alikuwa anapendwa, kila alipokuwa akitokea mtume alikuwa akivutia. Bali Mwenyezi Mungu alipokuwa amemuumba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tabia zake zilikuwa nzuri kiasi ambacho hajapatapo kutokea mwanadamu aliyeumbwa na Allah mwenye tabia nzuri za kumshinda Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anamsifia mtume, anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad upo juu ya tabia zilizokuwa njema. Hakuna mwanadamu anayeweza kufikia tabia za Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu alimkamilisha tabia Bwana Mtume, kila aina ya tabia nzuri unayoijua wewe Bwana Mtume Muhammad alikamilishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni basharun la kalbashar, alikuwa ni mwanadamu lakini wanadamu wake sio sawa na mimi. Mimi na wewe tukivaa nguo siku mbili zinanuka jasho, lakini hali hiyo Mtume Muhammad hakuwa nayo. Bali mtume aligiwa muujizat, aligiwa miujiza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, miujiza ambayo hajapatapo kugewa mwanadamu mwingine yoyote isipokuwa aligewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Katika moja ya muujiza wa Bwana Mtume Muhammad iliwahi kutokezea vidole vyake vilitoa maji Bwana Mtume Muhammad. Wakati wa vita, masahaba wamekwenda vitani, jua limekuwa kali, wapo katika jangwa, maji hakuna, na masahaba wana kiu, watu wanataka waswali, maji hakuna. Mtume akaletewa bakuli ya maji, akaletewa bakuli ya maji Bwana Mtume Muhammad, akatia vidole vyake katika bakuli ya maji. Wanawachuoni wanasema historia ya kweli, vidole vya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama viliyafanya yale maji masahaba wakanywa, na ngamia wakanywa, farasi wakanywa, na mengine wakabeba, na wakati ya udhu wakaswali kwa ajili ya sala. Vidole vya Mtume vilitoa maji. Huu ni katika moja ya muujiza wa Bwana Mtume Muhammad. Akitokea mtu akikwambia Mtume ni mwanadamu kama ilivyokuwa mimi na wewe, hebu nenda kamguse nguo yake kama hainuki jasho. Lakini nguo ya Mtume ilikuwa hainuki jasho. Hebu nenda kampelekee bakuli ya maji, mwambie bakuli hii ya maji lita moja wape watu wote 200 hapa wanywe, kama ana uwezo wa kufanya hivyo. Mtume alijua muujiza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume katika moja ya muujiza wake, walipokuwa wapo katika msafara na masahaba zake, walipita mahala kwa mwanamke mmoja alikuwa akiitwa Ummi Ma'bad. Bwana Mtume alifika mahala, masahaba zake walikuwa wana njaa. Msafara ule ukasimama, ukaenda katika moja ya nyumba, pengine kutakuwa na maji au pengine kuna maziwa, kuna chochote. Wakamkuta mwanamke mmoja alikuwa akiitwa Ummi Ma'bad. Walipofika pale wakamwambia, tumekuja, tupo katika msafara, lakini tuna kiu, tuna njaa. Ummi Ma'bad akawaambia, mimi sina cha kuwapa, nyumba yangu yenyewe ina njaa, hakuna kitu isipokuwa nina kijimbuzi changu kidogodogo kile pale, kigonjwa, akitoi hata maziwa. Mtume akamwambia, unanipa ridhaa niende nikamkamue maziwa? Ummi Ma'bad anamwambia, huwezi kumkamua maziwa akatoa maziwa, yule ni mgonjwa. Mtazame yule mbuzi namna alivyokonda, hawezi kutoa maziwa. Mtume akamwambia, naomba ridhaa niende nikamkamue maziwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatoka kwenda kumkamua maziwa mbuzi wa Ummi Ma'bad. Yule mbuzi akatoa maziwa, vyombo vikajaa maziwa katika nyumba ya Ummi Ma'bad. Masahaba wakanywa yale maziwa, mengine wakabeba na mengine yakabakia katika nyumba ya Ummi Ma'bad. Mume wake na Ummi Ma'bad anarudi, anakuja nyumbani, anakuta nyumba imejaa maziwa. Anamuuliza, maziwa haya yametoka wapi? Ummi Ma'bad anamwambia mume wake, kuna kiumbe amepita hapa, Amemkamua yule mbuzi mgonjwa, ametoa maziwa leo, ajabu ya Rahman. Mume wake na Ummi Ma'bad akamwambia, huyu atakuwa ni Rasulullah, huyu atakuwa ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basharun la kalbashar. Mtume alikuwa ni mwanadamu, lakini sio mwanadamu kama ilivyokuwa mimi na wewe. Bali mtume katika moja ya muujiza wake, mimi na wewe tukizaliwa tunazaliwa tukiwa na uchafu, lakini mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wulida nadhifan, amezaliwa hali ya kuwa ni msafi. Mwenyezi Mungu namna alivyomprotect na aibu za kiwanadamu. Kila mwanadamu akizaliwa anazaliwa akiwa ni mchafu, manesi wanafanya kazi ya kumfuta, lakini ulama wanatuambia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wulida nadhifan, mtume alizaliwa hali ya kuwa ni msafi. Huyu ndiyo bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mwanadamu katika moja ya hususiyati zake ilikuwa ana uwezo wa kusikia mpaka wanyama wakiwa wanaongea. Ikiwa mtu atakwambia mtume ni mwanadamu kama mimi na wewe, hebu mwambie yeye kashawahi kumsikia mbuzi anaongea. Lakini katika moja kisa maarufu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatembea katika misafara yake, anamkuta bedui mmoja ametega mtego. Kwenye ule mtego wake amekwenda kunasa paa, ghazala amenasa kwenye ule mtego. Yule bedui anakwenda kumnasua yule paa, akamkamata kwenye mtego, anataka kumchinja. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anapita ile sehemu, anamkuta yule paa akiwa analalamika, yule paa akiwa anaongea, Mtume anasikia namna anavyolalamika yule paa, na wanangu nimewaacha, wanangu wana njaa, nilikuja kutafuta malisho nishibe nikawanyonyeshe wanangu, nimenasa katika mtego, naomba uniachie. Paa anaongea, yule bedui hamsikii, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasikia. Akatoka Mtume akaenda kwa yule bedui. Alipofika kwa yule bedui, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwambia, naomba umwachie huyu mnyama aende akanyonyeshe wanawe, kisha atarudi hapa huyu mnyama. Yule bedui anamwambia, ama kweli we Muhammad akili zako finyu. Maana katika moja ya majina Mtume aliyokuwa anaitwa, aliitwa Majnun, aliitwa mwenda wazimu na wale ambao waliokuwa hawautaki Uislamu. Bedui akamwambia Mtume, ama kweli wewe ni mwenda wazimu, mnyama pori, leo umwachie aende arudi, wewe umewahi kusikia wapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anamwambia, naweka kishari changu hiki kutoka Yaman. Baadhi ya riwaya zinasema hivyo, wengine wanasema aliweka panga yake ambayo ilikuwa ni panga ya thamani, akamwambia naweka rehani hii, ikiwa hatorudi panga hii itakuwa ni mali yako. Baadhi ya wanawachuoni wengine wakasema Mtume aliweka shingo yake rehani, akamwambia bedui kwamba asiporudi shingo yangu hii nikate mimi unichinje. Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukumtuma Muhammad ila aende kuwa ni rahma, aende kuwa ni huruma kwa ulimwengu mzima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anachukua dhamana kwa mnyama, anaweka shingo yake, anaweka uhai wake rehani ili mnyama aweze kuondoka. Bedui akamfungua yule mnyama, mnyama akaondoka. Yule mnyama akaenda akatokomea katika milima. Alipofika kule kwa wanaye akaenda kuwanyonyesha. Baada ya muda akawaambia wanawe, nyonyeni haraka, mtume wa Mungu yuko rehani, lau kama nikichelewa anaweza akachinjwa na bedui ambaye alinikamata kwenye mtego wake. Wale watoto badala ya kuendelea kunyonya wakamwambia mama yao, mama, ikiwa mjumbe wa Allah yuko rehani, tuko radhi tusinyonye, wewe rejea haraka, nenda kamkomboe mjumbe wa Allah. Muda ukawa unakwenda, yule bedui ikawa ana mzodo wa mtume, nilikwambia wewe, huyu ni mnyama pori, akienda hawezi kurudi, nilikwambia wewe, sasa shingo yako leo itakuwa ni halali yangu. Kila wakitazama muda wanaona jua linazidi kuzama, mnyama yule harudi. Mtume anamwambia subiri bwana, mnyama atarudi, wewe subiri bwana. Ikafika mahala yule bedui akamwambia, sasa ninakupa muda wa mwisho, asiporudi yule mnyama shingo yako itakuwa ni halali yangu. Mara kidogo Kwa mbali akaanza kuonekana yule paa anarudi katika milima. Bedui akawa haamini macho yake, akawa anafikisha macho hivi hivi, ni kweli yule mnyama ndio anarejea? Yule mnyama akaja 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 mpaka katika miguu ya Bwana Mtume Muhammad. Alipofika pale, Mtume akamwambia, haya, mnyama amerudi, mnyama wako huyu hapa, mchukue sasa, unaweza kumchinja. Yule bedui akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadun rasulullah. Bedui akatamka shahada, akaingia katika Uislamu kwa sababu aliona muujiza mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa ni basharun la kalbashar, alikuwa ni mwanadamu lakini sio kama mimi na wewe. Mwenyezi Mungu alimpa khususiyat, alimpa mambo special ambayo mwanadamu mwingine hakugewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mtume ndiyo mwanadamu ambaye katika historia ndiyo mwanadamu aliyekuwa akitembea, pale alipokuwa akitembea pengine kuna jua, kulikuwa kunatokea kivuli juu yake kumkinga Bwana Mtume Muhammad. Katika moja ya muujiza, wakati mtume ameajiriwa na Mama Khadija radhiyallahu anha, ambaye alikuja kuwa mke wake, msafara wa kutoka Makka kuelekea Sham, mtume anakwenda kwenye biashara. Mtume anaongozana na mfanyakazi mwenzie, mmoja ya wanawake waliokuwa wakifanya kazi kwa Mama Khadija, wanaongozana kwenda kufanya biashara katika mji wa Sham. Wakaenda wakafanya biashara. Wakati wapo njiani, ajabu aliyokuwa anaiona yule mwanamke aliyekuwa akiongozana na mtume, ilikuwa sehemu kuna jua kali, lakini alikuwa akionekana mtume kuna kivuli kimemfunika juu yake. Wakaenda wakafanya biashara, wanarudi, hali ilikuwa ndiyo hiyo hiyo, jangwani, jua kali. Mtume ilikuwa akitembea anaonekana kuna kivuli kinamfunika juu yake. Waliporudi kwa Mama Khadija, yule binti akamsimulia katika moja ya miujiza aliyoiona kwa mtume, akamwambia, huyu mtu ulionipa niongozane naye ni mtu wa ajabu. Kwa nini? Katika msafara niliyokwenda naye Sham, ilikuwa tukitembea juu yake kulikuwa na kivuli kilikuwa kinamfunika, yani mtume ilikuwa hapigwi na jua. Ni katika moja ya sababu zilomfanya mtume apendwe na Mama Khadija, ukiacha tu ule uaminifu wake aliyokuwa nao, maana Makuraishi walimuita as-sadiqul amin. Mtume alikuwa ni mkweli mwaminifu, bali mtume alikuwa na hususiyati za kimiujiza ambazo Mama Khadija zilimvutia kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akitembea kulikuwa na kivuli hivi juu yake. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiye mtu pekee aliyeweza kuamrisha mti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo mwanadamu pekee aliyeweza kuamrisha mti kutoka mahala fulani kuja mbele yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ule mti uko mpaka leo katika ardhi ya Sham, mpaka leo ule mti upo, wenyewe wanauita the living sahaba, sahaba anayeishi mpaka leo. Ule mti uko mpaka leo katika ardhi ya Sham. Ni mti ambao ulimshuhudia Bwana Mtume Muhammad, bali uling'oka kutoka mahala pamoja kuja mbele ya Bwana Mtume Muhammad kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akitokea mtu akikwambia Mtume ni basharun, ni mwanadamu sawa, lakini basharun la kalbashar, ni mwanadamu lakini sio sawa kama mimi na wewe. Wewe huwezi kuamrisha hata mchongoma usogee kuja kwako, bali Mtume anaamrisha mti unang'oka unasogea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali mwanadamu pekee aliyeliliwa na kigogo cha mtende, kigogo katika moja ya muujiza. Rejeeni katika Shamailu Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuelezea yale matukufu na sifa za Mtume. Vimetungwa vitabu vingi wanawachuoni wakielezea miujiza ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume ndiyo mwanadamu ambaye kigogo cha mtende kilitoa machozi kumlilia Bwana Mtume. Walipohamia katika ardhi ya Madina kabla ya kujengwa Masjidun Nabi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa akipanda kwenye kigogo cha mtende akisimama akitoa khutba. Walipojenga Masjidun Nabi, walipojenga msikiti wa Mtume, ikatengenezwa membari nyingine mpya. Siku Mtume anatoka kwenye membari ya kigogo cha mtende anakwenda kwenye membari mpya, kile kigogo cha mtende kilikuwa kinatoa machozi.
Na sababu ya kutoa machozi kilikuwa kinatamani kiendelee kupandwa juu yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume, historia inasema, akawa anakinyamazisha machozi kile kigogo, akakiambia kwamba wewe utakuwa ni katika miongoni mwa miti ya peponi. Huyu ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Bali Mtume ndiyo mwanadamu ambaye kwa mara ya kwanza jua linakuja linashuka kwake Bwana Mtume Muhammad. Jua linashuka, mwezi afwan, mwezi kwa mara ya kwanza unashuka unakuja kwa Bwana Mtume Muhammad. Bali kwa mara ya kwanza ndiyo mwanadamu pekee aliyeweza kuugeuza mchana ukawa usiku. Bali ndiyo mwanadamu pekee ambaye mwezi ulipasuka vipande viwili kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, wakati Mtume anatangaza habari za Uislamu katika mji wa Makka, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa akiitwa Abu Jahali, baba wa wajinga, ambaye kinasaba ni ndugu yake Bwana Mtume, ni ammi yake Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa hamkubali Mtume na alikuwa akimdhihaki, bali alikuwa akimuita mwenda wazimu na majina kadha wa kadha. Habari za utume wa Mtume Muhammad zilifika katika moja wa wafalme wakubwa, zilifika katika moja wa wafalme wakubwa. Yule mfalme akawa anataka kuja kuthibitisha habari ya mtume. Je, itakuwa ni kweli huyo mtume au sio kweli? Yule mfalme akafunga safari na jeshi kuja katika ardhi ya Makka. Lengo ni kuja kuthibitisha mtume kweli ni mtume wa Mungu. Yule bwana akaja na jeshi lake kutoka Sham, anaingia katika ardhi ya Makka. Alipofika pale, mtu wa mwanzo kukutana naye ni Abu Jahali. Abu Jahali anamwambia, kitu gani kimekuleta? Yule mfalme anamwambia, nimekuja, nimesikia kuna habari ya mtu anaitwa Muhammad amejitangaza kwa yeye ni mtume, nimekuja nataka anithibitishie utume wake, na lau kama atashindwa basi mimi sitaki kusikia habari za kutangaza Uislamu katika mji wa Makka. Ehe, umekuja na hoja gani? Abu Jahali anamuuliza. Akamwambia, mimi nina hoja nzito nimekuja nazo kwa mtume, na nadhani hoja hizo hata wewe utaniunga mkono, hatoweza. Hoja gani? Mfalme anamwambia, nitamwambia jambo la kwanza, usiku mchana augeuze kuwa usiku. Subhanallah. Hoja ya pili akamwambia, naam, hoja ya pili nitataka ule mwezi augawanye vipande viwili. Hoja ya tatu nitataka ule mchana baada ya kuwa usiku aurudishe kuwa mchana. Abu Jahali akamwambia, hizo kweli hoja ulizokuja nazo hizo hoja. Sasa pakaandaliwa muhadhara mkubwa, watu wakatangaziwa Muhammad anakwenda kuumbuka. Watu wakatangaziwa waje katika muhadhara, watu wakajumuika pale katika viwanja vya Al-Kaaba, wakajumuika pale watu chungu mzima, Makka nzima. Mfalme anakuja kumuuliza maswali magumu Bwana Mtume Muhammad. Mtume akaitwa Jibril alayhi salam, akamwambia Mtume, usiwe na hofu na wala usihuzunike, nenda. Mtume anakwenda pale kwenye ule uwanja kuthibitisha habari ya utume. Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaambiwa na mfalme, ninachotaka jambo la kwanza uugeuze mchana kuwa usiku. Ninachotaka jambo la pili, ukishageuza mchana kuwa usiku, ule mwezi uje mbele yako hapa upasuke vipande viwili, na baada ya hapo usiku ugeuze kurudi kuwa mchana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, jambo lile kwake yeye halikuwa rahisi, lakini Mwenyezi Mungu anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akilitaka lake akisema kuwa linakuwa, kwa sababu yeye ndo aliyeumba kila kitu katika ulimwengu huu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaomba ruhusa ya kusali rakaa mbili, akamwambia jamani, naombeni ruhusa nisali rakaa mbili. Abu Jahali akamwambia hata rakaa 100 swali leo utoki, unaumbuka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaingia kusali rakaa mbili. Rakaa ya mwisho Mtume Jibril alayhi salam anashuka anamwambia, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anakuahidi kwamba yuko pamoja na wewe katika jaribio hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama baada ya kumaliza pale Anakuja anaugeuza mchana kwa usiku, mchana anaugeuza kwa usiku, giza ambalo watu walikuwa wamepoteana katika mji wa Makka, hakuna aliyekuwa anamuona mwenzake, kila mmoja alikuwa anapiga makelele. Mchana umegeuka kuwa usiku. Huyu ndiyo Bwana Mtume Muhammad. Bali Mtume hakuishia hapo, usiku umeingia, mwezi ukaonekana uko juu pale. Ule mwezi Bwana Mtume Muhammad akauamrisha ukaja. Ulipokuja ule mwezi ukapasuka vipande viwili, ukapasuka vipande viwili mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Na ulipopasuka vipande viwili, ule mwezi ukatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadun rasulullah. Kisha Mtume anaugeuza tena usiku kuwa mchana, mwezi unarudi unakuwa mchana wa jua kali. Kila mmoja anashangaa katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Kisha Mtume anamwambia, wewe mfalme, una mtoto wako wa kike ambaye ni kiziwi, una mtoto wako wa kike ambaye ni kipofu, miguu hana. Nakwambia ukirudi nyumbani kwako utamkuta mtoto wako anasikia, ukirudi utamkuta mtoto wako anaona. Yule mfalme anajiuliza, Mtume kajuaje kama nina mtoto mlemavu? Yule mfalme haraka anageuza, anarudi nyumbani kwake, anamkuta mtoto wake anaona, anamkuta mtoto wake anasikia. Huyu ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, laqad manna Allahu ala almu'minin in ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kama kuna mwanadamu aliyekamilika, kama kuna mwanadamu ni mpambania haki za wanadamu duniani, hakuna aliyemzidi Bwana Mtume Muhammad. Mtume ndio aliyekuja kumpa haki mwanamke ya kurithi. Mtume ndio aliyekuja kumpa haki mwanamke ya kurithi. Mtume ndio aliyekuja kumpa hadhi na heshima mwanamke katika ulimwengu. Asije akawadanganya mtu akawaambia kwamba kuna mashirika ya kutetea haki za wanawake. Waongo, waongo. Mtetezi aliyekuja kuwatetea wanawake katika ulimwengu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtetezi aliyekuja kuwatetea wanyonge katika ulimwengu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Watu watakwenda kuulizwa ni kwa dhambi gani aliuawa mtoto wa kike. Yaani wanawake walikuwa wakiuawa, lakini Mtume alipokuja wanawake wakawa na haki ya kuishi. Bali wanawake wakati wa jahilia walikuwa ni sehemu katika mirathi. Yaani maana yake mwanamke ilikuwa na yeye anarithiwa, sio arithi, mwanamke alikuwa anarithiwa. Ikiwa wewe umefariki umemwacha mkeo, mke wako hawezi kurithi katika mali yako, bali yeye mwanamke anakuwa ni sehemu ya kurithiwa katika mali yako. Anaweza akatokea ndugu yako akamrithi mke wako. Mtume alipokuja akasema, mwanamke ana haki ya kurithi katika mali ya mume wake. Tena ikiwa mwanamume hajazaa, mwanamke anapata robo ya mali ya mume wake, robo ya mali ya mume wake, robo ya mali ya mume wake. Bali mwanamke anarithi katika mali ya baba yake. Zamani Waarabu ilikuwa kama wewe uendi vitani una haki ya kurithi. Wanawake kwa kuwa walikuwa hawaendi vitani walikuwa hawarithi, lakini Mtume akasema wanaume watapata mbili, wanawake watapata moja. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, mwanamume atapata mbili, mwanamke ana haki ya kupata moja, lazima apate mirathi. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume ana haki bado ya kumwangalia mwana dada yake au kumwangalia mke wake au kumwangalia mama yake. Bado Bwana Mtume anaonyesha ni mwanadamu aliyekuja kupambania haki za wanawake katika ulimwengu. Wanadamu walikuwa wanaishi kama wanyama kabla ya ujio Bwana Mtume Muhammad. Bali Mtume ndiyo mwanadamu ambaye ilikuwa ukimsema vibaya ndiyo unamuongezea ujiko wa kufahamika Bwana Mtume Muhammad. Yaani kadri Mtume alivyokuwa akisemwa vibaya ndiyo ilikuwa sababu ya watu kumjua Mtume na watu kuingia katika Uislamu. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema, warafa'na laka dhikraka, tumeunyanyua utajo wako Bwana Mtume Muhammad.
Yani ikitokea mtu anataka kumdogosha mtume, ikitokea mtu anataka kumdondosha mtume, Mwenyezi Mungu anasema warafa'na laka dhikraka, tumeunyanyua utajo wako Bwana Mtume Muhammad. Na kila aliyethubutu kutaka kushusha hadhi na heshima ya mtume, yeye ndio alianguka na akaangamia. Someni historia ya yule mtu aliyekuwa akiitwa Suraka. Suraka alipanga mpango wa kutaka kwenda kumuua Bwana Mtume Muhammad. Amemvizia mtume, akawa yuko mbele, haoni nyuma. Suraka akachukua jiwe kubwa, akawa anataka kwenda kumpiga Bwana Mtume Muhammad. Yule Suraka likatokea shimo kubwa. Suraka akawa anazama, anadidimia Suraka na jiwe lake, lengo ni kutaka kwenda kumpiga Bwana Mtume Muhammad. Kila aliyedhamiria kumfanyia vibaya mtume, Mwenyezi Mungu alimuangamiza. Kwa nini? Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna kafainaka almustahzi'in, hakika yako Muhammad, sisi tunakutosha, tunakutosha kwa wale ambao watakaotaka kukufanyia vitimbi Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo mtume ndiyo mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amemwahidi kuwa anamlinda ila qiyami saa. Ndiyo mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amemwahidi kulinda utajo wake, kulinda heshima yake na hadhi yake ila qiyami saa. Lakini mimi na wewe, ikitokea mtu anatuchafua, unaweza kwenda mahakamani. Lakini mtume sio hivyo. Ukimchafua mtume, anayemtetea mtume ni Allah subhanahu wa ta'ala. Rejeeni katika historia, yule mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Salmani Rushdie, mwandishi mmoja wa vitabu mashuhuri katika nchi ya Uingereza, ambaye anasifika kwa kuandika vitabu vya kumkashifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Aliandika kitabu kinaitwa The Satanic Verses, aya za shetani, kwa lengo la kumkashifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ajabu ya Mwenyezi Mungu, yule Salmani Rushdie kwanza alikuwa wanted katika ulimwengu. Baada ya kuandika kile kitabu alikuwa wanted, akawa anatafutwa ulimwengu mzima. Kuna baadhi ya nchi alikuwa aendi Salmani Rushdie, lakini haikuishia hapo. Miaka 6 iliyopita nyuma, Salmani Rushdie alichomwa na visu akiwa yupo stejini akifanya presentation. Aliyemchoma visu mpaka leo hajulikani ni nani. Aliyemchoma visu Salmani Rushdie mpaka leo hajulikani ni nani. Huyo ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Yani ukithubutu kumdogosha mtume au kumkashifu mtume, Mwenyezi Mungu yeye ndio anayekuja kumuhami na kumtetea Bwana Mtume Muhammad. Yule Mdenmark aliyemchora kikatuni Mtume Muhammad akamfananisha na nguruwe, akatengeneza bango akawa anatembea nalo mitaani kule Denmark. Mwenyezi Mungu alimwadhibu, aliungua na moto katika gari. Gari yake iliungua moto, na ajabu ni kwamba kulikuwa na abiria wawili, yeye na mwenzake, lakini alikufa peke yake ndani ya gari, akateketea kwa moto, mwenzake alipona. Inna kafainaka almustahziin, hakika ya sisi Muhammad tunakutosha kwa wale ambao wenye kukufanyia vitimbi na mzaa. Yani Muhammad ndiyo kiumbe ambaye anatetewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ukisoma aya zimekuja ndani ya Qur'an, mtume ilipokuwa makafiri wanamkashifu kwa maneno mbalimbali, kwa kumuita mjinga, kumuita mwenda wazimu, kumkashifu, Mwenyezi Mungu ilikuwa akiteremsha aya maalum kuja kumtetea Bwana Mtume Muhammad. Ile hadithul ifki, hadithi ya uongo iliyotungwa kwa lengo la kumdhalilisha Mama Aisha kwamba amezini na sahaba wa Mtume aliyekuwa akiitwa Safwan. Lengo ilikuwa ni kumdhalilisha Mtume na familia yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa hana uhakika, ni kweli Safwan amezini na mke wangu, sahaba wangu. Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuja kumsafisha Mama Aisha radhiallahu anha. Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuja kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake, akamwambia innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, hakika ya wanaotunga uongo ni kundi katika watu wako Mtume Muhammad.
Mwenyezi Mungu anakuja kumwambia Mtume, hakika ya wanaotunga uongo ni watu katika watu wako, huo ni uzushi wametunga. Mwenyezi Mungu anakuja kuamua kesi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali ndiyo mwanadamu pekee ambaye ilikuwa wake zake wakimchanganya kidogo, Mwenyezi Mungu ilikuwa anamtuma Jibril alayhi salam na aya maalum kushuka kuambia wakeze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani kila aliyekuwa anathubutu kumgusa mtume kwenye engo ya aina yoyote, mtetezi wa mtume alibakia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni basharun la kalbashar, ni mwanadamu kama walivyokuwa wanadamu wengine, lakini ana hususiyati zake Mwenyezi Mungu alizokuwa amempa, ambayo katika hali ya ubinadamu wa kawaida we huwezi. Tabia alizokuwa nazo mtume katika hali ya ubinadamu wa kawaida we huwezi. Katika kisa maarufu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika njia yake aliyokuwa anapenda kupita kutokea nyumbani kwake, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anakwenda kuweka vinyesi pale katika nyumba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa anaishi. Kuna njia pale, yule bwana alikuwa anakwenda kuweka vinyesi njiani na miba. Mtume ilikuwa anafika anaondoa kinyesi na miba, anaendelea kupita. Yule bwana akadumu hivyo, likawa ni jambo lina consistency, lina mwendelezo. Lakini mtume akaja akaambiwa na Jibril kwamba anayefanya hivyo ni mtu fulani. Ikaenda siku moja yule bwana hakuweka kinyesi wala miba. Mtume anapita anakuta njia nyeupe, akaona imekuwaje yule bwana anaumwa? Akatoka mtume akaenda kumtazama, akapiga hodi, bwana anatoka, vipi bwana unaumwa? Akamwambia kwa nini? Akamwambia zile shughuli zako unazofanya kila siku kule njiani sikuziona, ndio maana nikasema nije nikutazame, pengine unaumwa mgonjwa labda. Yule bwana akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadu Rasulullah. Muhammad alikuwa na tabia za kibinadamu ambazo mtu mwingine wa kawaida asingeweza. Ni nani hapa anaweza akavumilia jirani yake aje amwage maji machafu barazani kwake kisha akasafisha akakaa kimya? Ni nani anaweza? Ni nani anaweza akavumilia jirani achukue kinyesi aje aweke pale nyumbani kwake kisha asafishe, asimwambie, asigombane naye? Nani anaweza? Mtume aliweza. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad upo juu ya tabia zilizokuwa njema. Mtume aliweza hivyo. Bali mtume aliweza kuwazuia masahaba. Yule bedui aliyekuja kukojoa msikitini, anawakuta mtume anamkuta yuko na masahaba zake msikitini, wamekaa katika darsa. Yule bedui anakuja kukojoa makusudi kumprovoke bwana Mtume Muhammad. Sayyiduna Umar na masahaba wengine wanakuwa wakali, wanataka kwenda kumvamia mtume, anawaambia da'uhu, da'uhu, mwacheni, mwacheni amalize, mwacheni. Yule bedui anamaliza kukojoa, kisha mtume anaamrisha aletwe, mwiteni yule bedui. Alipokuja bedui kwa mtume anamwambia, hii ni nyumba ya ibada, watu wanasali hapa, kwa hiyo kwa nini umekuja kukojoa hapa? Kwa nini umefanya hivi? Kisha mtume anamwambia mwacheni aende. Yule bedui pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadun rasulullah. Yani mtume alikuwa na hususiyati ambazo mwanadamu mwingine wa kawaida alikuwa hana. Alikuwa na tabia ambazo kibinadamu we huwezi, lakini mtume alikuwa anaweza kuwa na tabia kama hizo. Bali mtume ilikuwa hata mtu anayemsema vibaya, ilikuwa mtume anaweza kumfanya kuwa rafiki yake. Wewe si mbaya, lakini mtume ilikuwa anamfanya kuwa rafiki yake. Rejeeni kile kisa cha yule mama katika mji wa Makkah al-Mukarrama ambaye alikuwa na mzigo wa kuni, kisha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakutana naye njiani, akampokea yule mama, bibi kizee alikuwa, akampokea mzigo wa kuni. Kwa kuwa jua lilikuwa kali, mzigo mkubwa, mtume akampokea. Yule bibi akastaajabu, huyu kijana ana tabia njema akatokea wapi? Vijana wa Makka hapa wanajulikana tabia zao ni mbaya, huyu kijana mbona ana tabia njema? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika nyumbani kwa yule bibi, akatua ule mzigo, akamuomba ruhusa kwa ajili ya kuondoka. Yule bibi akamwambia, sikiliza, wewe unaonekana ni kijana mwema sana, ni kijana mzuri sana katika mji wa Makka, lakini usia wangu, hapa Makka kuna kijana amekuja anaitwa Muhammad, amekuja na dini ya Uislamu na kutahadharisha, usije ukamfuata kijana huyo, utapotea. Yule bibi hakujua kama anaongea na mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha yule bibi akamuuliza, kwani wewe unaitwa nani? Mtume akamwambia ana Muhammad. Akamwambia kumbe wewe ndio Muhammad mwenyewe. Yule bibi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadun Rasulullah wa innaka la ala khulqin adhim. Muhammad alikuwa na tabia za juu kabisa ambazo mfano wake hakuna. Hata waliokuwa wakimfanyia vibaya mtume aliwafanya kuwa marafiki. Yani watu waliingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuzaliwa kwa mtume ni sababu ya ulimwengu kupata nuru, ni sababu ya ulimwengu kutoka katika ujinga. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kabla ya ujio wa mtume tulikuwa katika ujinga wa hali ya juu, tulikuwa katika ujinga wa hali ya juu ambao hauna mfano wake. Lakini alipokuja mtume ndiyo mnaona leo tupo katika nuru ya Uislamu. Ndiyo maana masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wako tayari kumfata mtume qaulan wa fi'la, walikuwa wako tayari kumfata mtume qaulan wa fi'la. Bali mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, masahaba walikuwa wako tayari kumuhami katika nyanja ya aina yoyote unayojua wewe, namna walivyompenda mtume na mtume alivyowapenda masahaba. Mtume aliwanusuru masahaba na masahaba wakamnusuru bwana mtume Muhammad. Kwani kile kisa cha yule mwanamke aliyekuwa akiitwa Bintu Qais, ambaye alikuwa ni mwanamke wa kisahaba ambaye aliingia katika Uislamu katika mji wa Madina mwaka wa tatu katika vita vya Uhud. Waislamu wanakwenda kupigana vita vya Uhud. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipata madhara ya meno yake kuvunjika katika vita vya Uhud. Ni vita ambavyo masahaba walikiuka maagizo ya Mtume. Taarifa zikaenea kwamba Mtume kauawa, zikaenea katika mji wa Madina. Wanafiki wakina Abdullah bin Ubay bin Salul wakaanza kueleza taarifa, Mtume amekufa, Mtume amekufa. Wengine wakartadi, wakatoka kwenye Uislamu wakarudi kwenye ukafiri. Taarifa zimeenea, Mtume amefariki. Mwanamke mmoja alikuwa akiitwa Bintu Qais, alipopata taarifa akaanza kutoka mbio kuelekea katika viwanja vya Uhud. Wakati anakwenda njiani, anakutana na kundi la masahaba linatoka mbio katika uwanja wa vita, wanafiki wanakimbia vitani. Anawauliza, madha faala Rasulullah, Mtume imekuwaje huko katika vita, imekuwaje? Wale masahaba jawabu lao wanamwambia, baba yako mzazi ameuawa katika vita, baba yako mzazi ameuawa katika vita. Bintu Qais anawaambia, uridu an a'rifa kaifa halu rasulillah, nataka nijue hali ya mtume vipi. Bintu Qais anatoka na kwenda tena mbele. Kuna kundi la pili la masahaba latoka mbio la kuja katika mji wa Madina na wanakimbia vita, anawasimamisha, jamani, niambieni hali ya mtume. Ah, huko bwana, watoto zako wawili wameuawa katika vita. Yule mwanamke anawaambia, uridu an a'rifa kaifa halu rasulillah, nataka nijue hali ya mtume vipi. Anakwenda mbele, kundi la tatu, jamani, mtume vipi? Mumeo kauawa katika vita, baba, watoto, mume umeuawa katika vita. Yule mwanamke anakwenda katika uwanja wa vita, anafika pale, anaanza kupekua maiti za masahaba, pengine ataukuta uso wa bwana mtume Muhammad ukiwa upo chini kauawa. Mara kidogo anamuona bwana mtume Muhammad anakuja mbele yake, uso wake ukiwa umelowana damu. Anamuuliza, kitu gani kimekuleta katika uwanja wa vita? Yule mwanamke anamwambia, nimepata habari ya kwamba umeuawa. Mtume akamwambia, mimi niko hai. Yule mwanamke anamwambia Mtume, kullu musibatin ba'daka jalal ya Rasulullah, msiba wowote utakaokuja baada yako Mtume ni mwepesi isipokuwa wewe msiba wako wewe bwana Mtume Muhammad. Kufa mume wangu, baba yangu, wanangu, huo msiba ni mwepesi, lakini msiba wako wewe Mtume ndio kwa msiba mzito. Masahaba hivi ndivyo ambavyo walivyompenda Mtume, kwa sababu walijua ametutoa katika ujinga, ametutoa katika ukafiri. Ndio maana walikuwa wako tayari kupoteza uhai wao kwa ajili ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Bali Mtume, nimalize hapa somo langu, bali Mtume ndiyo shifa.
Mtume ndiyo shifaa, ndiyo shafiul umma. Mtume ndiyo muombezi siku ya Kiyama tutakapokuwa tumekusanywa ile yaumul mahshar, siku ya kukusanywa mahala pamoja, hakuna mtu yoyote atakayethubutu kunyanyua mdomo kuongea isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad, isipokuwa Mtume Muhammad. Yeye ndiyo mtu pekee ambaye atakuwa na ruhusa ya kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakwenda kwa Adamu alayhi salam, Abul Bashar, baba wa viumbe wote. Watu watakwenda kwake, tuombee kwa Mwenyezi Mungu. Adamu alayhi salam jawabu lake litakuwa mimi mwenyewe nina dhambi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dua hii Adamu anaiomba kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Adamu anawaambia mimi mwenyewe nina ya kwangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siwezi kuwaombea. Watu watakwenda kwa Musa alayhi salam. Musa atawaambia mimi mwenyewe nilimuua mtu, nilimpiga ngumi nikamuua mtu. Bali watu watatoka wataenda kwa Bwana Mtume Muhammad. Kisha Mtume atasema ana alaha, ana alaha, mimi ndo mwenye jambo hilo siku ya leo. Na Mwenyezi Mungu anasema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Baadhi ya ulama wa tafsiri wanasema man adhina lahu arrahman wa qala sawaba, atakayepewa idhni ni Bwana Mtume Muhammad. Yani si siku hiyo tutakuwa hatuna uwezo wa kuongea. Mwenye uwezo wa kusema Mwenyezi Mungu wasamee hawa, hawa waachie, hawa hivi, hawa vipenzi vyangu, hawa hivi, ni Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndio shafiul umma yaum alqiyama. Yeye ndio mwanadamu pekee ambaye atakaa kuongea na Allah kwamba wasamee ummati wangu. Huyu ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa thanau. Kuzaliwa kwake dunia ilikuja kupata nuru, bali mtume alikuwa na huruma, alikuwa na mapenzi na sisi, bali kupotea kwetu kulikuwa kukimuumiza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Bali sisi ummati wake ni watu anaotupenda zaidi kulikoni wengine. Mtume siku moja aliwaambia masahaba zake kwamba mimi watakuja watu zama ambazo mimi nitakuwa sipo, lakini watu hao natamani Allah subhanahu wa ta'ala anikutanishe nao ahbabi. Mtume akatuita ahbabi, vipenzi vyangu, natamani Allah anikutanishe nao peponi. Masahaba akawauliza, kwani sisi sio vipenzi vyako? Mtume akawaambia hapana, nyie ni masahaba zangu, bali kuna ahbabi, kuna vipenzi vyangu ambao watakaokuja baada yenu wataniamini hali ya kuwa hawajaniona. Hum ahbabi, hao ndio vipenzi vyangu. Kwa hiyo sisi mtume ametuita vipenzi vyake na tunaamini tutakuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na ndio ilikuwa shauku ya masahaba. Masahaba moja ya shauku yao ilikuwa ni kuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad peponi. Siku moja kuna sahaba mmoja alikuwa akiitwa Rabia ibn Ka'b al-Aslami. Rabia alikuwa ni mtu ambaye kijakazi akimtumikia Bwana Mtume. Siku moja Mtume akamwambia, ya Rabia, tasal. Rabia, omba, unataka nini? Nikuombee kwa Allah uweze kupata. Lau kama ingelikuwa ni mimi na wewe tunagewa dodo chini ya mpera na Mtume kwamba omba unataka nini, kila mmoja hapa angeomba pesa, angeomba nyumba. Rabia anaambiwa na Mtume, ya Rabia tasal, ewe Rabia, omba unataka nini, nikuombee kwa Allah uweze kupata. Na Mtume dua yake ilikuwa haina hijab, ilikuwa akimwomba Mungu, Mwenyezi Mungu alikuwa anapokea. Kwani nyinyi mmesahau Thalab alikuwa fukara, Mwenyezi Mungu, Mtume akamwombea dua kwa Mungu akapata mali. Bali kuna watu walikuwa na upofu, Mtume akawaombea dua wakaona. Sayyiduna Ali siku moja katika moja ya mihadhara ya Mtume akawa haonekani, macho yake yalikuwa kama vile yanauma, alipata ugonjwa yatakupelekea upofu. Alipokuja pale Mtume akamshika kwenye macho yake, Sayyidina Ali akapona. Mtume ilikuwa akiomba dua yake ilikuwa haiwezi kurudi. Mtume anamwambia Rabia, tasal, omba unataka nini? Rabia anamwambia Mtume, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi ninakuomba kuwa na wewe peponi. Rabia anamwambia Mtume Muhammad, mimi nakuomba niwe na wewe peponi.
Yani shauku ya masahaba wao ni kuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad peponi. Mtume anamwambia Rabia, fa'inni ala dhalika bikathrati sujudi, ikiwa unataka kuwa pamoja na mimi basi jitahidi sana kufanya ibada, utakuwa pamoja na mimi peponi. Ndio maana masahaba walimfata Mtume qaulan wa fi'la, na Mtume anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na yule ampendaye. Ikiwa mtu amempenda Mtume qaulan wa fi'la, maana yake atakuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad peponi.